Tusaidie watu wa Tanga waweze kutupakilia zile behewa zile zilizoko kule. Wakitupakilia sisi tunaahidi, wakitupakilia kwa uhakika na behewa zikitembea, sisi hapa bei ya simenti itakuwa iko cheap
Ambazo tayari mmeshalipia na kulipia.
ambayo tumeshalipia na document tunazo. Yaani tumeshalipia mabehewa, tumeshalipia simenti, yani zote tumelipia usafiri. Kwa hiyo tunasubiri watupakilie tu.
Lakini pia kama serikali ya mkoa mnaweza mkatusaidia kitu kimoja, kwamba kwanza huku kwetu bado tunasumbuliwa sana usafirishaji wa hii mizigo. Kama tukipata namna nzuri ya kusafirisha mizigo, bei zote zinaweza zikapungua. Na ninachokiamini kwamba sisi watu wa Kigoma pengine yawezekana tunauza hata bei ndogo kuliko sehemu zingine.
Changamoto kubwa katika upatikanaji wa simenti kutokana na uzalishaji wa viwandani pia. Kwa hiyo unakuta upatikanaji umekuwa ni hafifu sana kiasi kwamba mpaka wananchi imekuwa ni changamoto kubwa. Mzigo unafika lakini tayari kuna oda kubwa imeshaodiwa, watu wanakuta hawapati mzigo unavyotakiwa, hautoshelezi.
Haitoshelezi.
Nyie huwa mnanunuaje simenti?
Kununua kwa maana kwa bei au tunanunua kwa utaratibu wa kununua huwa tunanunua viwandani.
Achana na bei kwanza, utaratibu wa kununua. Mnanunua viwandani.
Kwa sababu sisi hapa kwa upande wa Simba ni maagenti wa Simba Cement.
Aha.
Mimi niseme changamoto ya simenti, kama mkoa mfanye nini? Zamani kulikuwa kuna behewa kama 40 zinafungwa kwa wiki mara moja, special zinakuja Kigoma, walikuwa wanaita ile trunk inaitwa Bombay. Sasa sisi Kigoma kwa sababu tuko mbali, tuko mwisho wa reli na tunategemea zaidi usafiri wa reli, lakini mwanzo wa matumizi ni sawa.
Mwisho wa reli, mwanzo wa matumaini.
Sasa sisi tukiwa hapa, walaji sio wana Kigoma peke yake, yani Watanzania peke yake, tunalisha vile vile Kongo, tunalisha Burundi. Kwa hiyo kuadimika kwa vifaa vyovyote, simenti, nondo, misumari ni fursa kwetu, lakini vikiadimika muda huo, maana yake nini? Kama huyu alileta behewa kwa Rubibi, mimi nikachukua behewa moja nikaweka ndani, halafu nikagundua mji mzima simenti imeisha, imebaki kwangu. Maana yake lazima nione kama fursa, kwa sababu watu watakuja wengi, lazima niongeze hata ka 500. Maana yake kukataa hili, ningeshauri kama mkoa muone jinsi ya kutusaidia. Kwanza upatikanaji wa mabehewa. Tunapoenda kule station kule Dar es Salaam, mabehewa kwa mtu wa Kigoma kulipata ni kazi kubwa sana. Unaweza kukaa hata wiki mbili unatafuta behewa mbili. Kwanza tupewe nafasi kama upendeleo maalum. Lakini tukitoka hapo, mabehewa yasafirishwe kwa muda. Unaweza ukapakia behewa la simenti ukaja Kigoma, ukaenda Dar es Salaam, ukarudi hata miezi miwili mpaka mitatu, behewa la simenti halijafika. Behewa la simenti faida yake haizidi 600,000. Sasa 600,000 mara miezi kwa miezi mitatu, maana yake mwisho wa siku hununui tena. Kwa hiyo mimi niombe tu kama mkoa mtusaidie kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanyika.
Bombay.
Bombe hiyo irudi kama zamani, ikiwezekana ziwepo bombe mara mbili kwa wiki, kwa vile kuna wafanyabiashara ambao wana uwezo wa kupakia haya mabehewa waweze kuwezeshwa vikipatikana hivyo vitu. Mimi najua simenti hapa au sukari au chumvi au vifaa vinginevyo, kama kuna usafirishaji mzuri hapa tutafanya biashara vizuri, haiwezi kupanda kama kuna vitu vingi vinavyopatikana.
Cha kwanza kabisa tulikuwa tunapita kuangalia hali ya upatikanaji wa simenti katika baadhi ya maeneo katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Kuna uhaba wa simenti kama mlivyojionea, na sehemu nyingine imepelekea bei ya simenti tuliyoizoea kupanda kidogo. Lakini angalau kwa ukaguzi ambao tumeufanya katika maeneo ambayo tumepita, simenti ndio hamna. Lakini ishu ya pili ilikuwa kama ikikosekana manake bei itakuwa iko kubwa sana. Bado bei imeendelea kuwa kati ya shilingi 19,500 mpaka shilingi 22,000. Kwa hiyo tatizo lipo, ingawa sio kubwa sana. Tatizo kubwa lililopo ni simenti yenyewe. Maana hata kama ingekuwa inauzwa shilingi 25,000, hapa simenti likitokea shida hapa sasa hivi hamna hiyo simenti, hata kama mtu angekuwa na hela yake. Kwa hiyo tulichogundua hapa sasa hivi sisi si tatizo kubwa, tatizo kubwa sio bei, tatizo kubwa ni simenti yenyewe kukosekana. Sasa inakosekana kwa sababu gani? Moja ni kwamba wale walio press order wanasema kule ambako wana press order hawaipati kwa wakati kama ambavyo tumezoea kuipata. Sababu hawa hawawezi kuelezea vizuri. Lakini ni kwamba kama mtu anatuma oda yake leo ili achukue simenti kesho, haiwezi kupatikana. Kwa hiyo kuna foleni huko inakotoka. Lakini la pili Kuna changamoto ya usafiri. Usafirishaji kulingana na umbali wetu kutoka mahali ambako viwanda viko ni wa gharama sana kutumia magari. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinategemewa sana ni kutumia treni. Na wao wenyewe malalamiko ya wafanyabiashara walio wengi kwanza ni upatikanaji wa mabehewa. Lakini pia yakipatikana, kwa hiyo ugundue tatizo la kwanza ilikuwa ni upatikanaji wa simenti. Lakini hata ikija kupatikana kuna tatizo la upatikanaji wa mabehewa. Lakini mabehewa pia yakapatikana, kuna tatizo la behewa siku ambayo linaondoka pale ambapo limepakiliwa mzigo mpaka kuja kufika huku. Wanalalamika kwamba inaweza ikachukua hata wiki tatu. Sasa wiki tatu hiyo maana yake inatengeneza gap ya kuadimika kwa simenti hapa. Sasa kama serikali ya mkoa tulitaka tujionee kwanza kabla hatujakaa na wadau wengine, kwa maana ya kukaa na wasafirishaji hawa ambao wanasafirisha kwa kutumia, wanaomiliki malori, lakini pia kukaa na uongozi wa TRL au kuwasiliana nao ili kuona namna ambavyo wanaweza wakashughulikia Kigoma kama exclusive zone, yani kama kanda maalum yenye tatizo ambalo tatizo la usafirishaji la aina hiyo. Tulikuwa wote hapa na wamewasilisha kwamba hapo zamani kuliweza kuwa na utaratibu wa kutoa behewa 40 in a week kwa ajili ya kusafirisha mizigo mbalimbali, utaratibu ambao sasa haupo. Sisi wote tunafahamu kwamba kuna maboresho makubwa yanayoendelea kwenye reli yetu, lakini wakati maboresho haya yakiendelea, ni nia yetu kuomba warudishe ule utaratibu wa zamani wa kuongeza idadi ya mabehewa, kwa sababu kama tukitatua hilo tatizo na vitu vikawa vinafika kwa haraka huku, kutakuwa hamna namna yoyote mtu anapoweza kuongeza bei.